Nchi ikiwa ya chama kimoja wakati hakijatangaziwa, huu ni uovu, huu ni uovu. Huu ni Mungu ambaye anaheshimu sheria, anazingatia sheria zake vile vile. Na sisi tukiweka sheria tunatakiwa kuzizingatia, tukiweka sheria tunatakiwa kuziishi sheria hizo. Na kama tunaweka sheria kwamba nchi hii utawala wake ni wa vyama vingi vya siasa, vyama vingi vya siasa ni lazima tujue ni sheria tuliyoiweka. Kama hatutaki vyama vingi vya siasa, tunaona vinaleta kero, tunaona vinazuia maendeleo, tunapeleka sheria bungeni, inabadilishwa. Na si bunge na hii si bunge la limejaa watu wa chama hicho cha Mapinduzi. Si ninyi ni watu wa Mapinduzi? Si mnapeleka hiyo sheria rahisi. Mnaweka kikao cha wabunge wenu na kwambia hii vyama haya mengine yanatuletea fujo, yanatuletea kiwingu. Na ile kula mabadilisha sheria mara moja tu. Kuanzia sasa hivi nchi hii itaongozwa kwa chama kimoja cha siasa, chama kilichoshika hatamu, chama kinachoitwa Chama cha Mapinduzi. Wala haitakuwa cha ajabu, kwa sababu hiyo ilishakuwepo kule zamani. Na hakuna na Kakobe hapa hatapiga kelele, mtu yote atapiga kelele, lakini hivi ninapiga kelele, nitapiga kelele juu ya mlima Kilimanjaro, nitapiga kelele juu ya Kichuguu, nitapiga kelele kila mahali. Sheria lazima izingatiwe. Magufuli sema amen. Na usisema Kakobe ulikuwa umetulia, sasa unaanza kunizungumza. Mimi huwa situlia, huwa nasubiri dhambi ikitokea tunaipiga. Na huwezi ukasema wewe, huwezi kusema na mtu. Mungu anasema wewe ni nani? Wewe Mungu anatukanwa kila kukicha. Yesu aliitwa akatoa pepo kwa mkuu wa pepo Beelzebuli, aliitwa ni Msamaria, aliitwa hana akili. Sembuse rais wa nchi, sembuse nani? Hakuna aliye juu ya Mungu. Kama Mungu anatukanwa, kama Mungu anabishiwa, kama Mungu anasema vibaya, kama Mungu anambishia, Mungu Bwana haleti fujo. Mungu ana nguvu kuliko Magufuli, ana nguvu kuliko majeshi yote ya nchi hii, lakini watu wanamtukana. Hata wengine wanasema Mungu hayuko. Hujasikia analeta malaika wenye mapanga, nani anamtukana? Na shetani anafekwa. Wewe usikie, Mungu amenyamaza, ametulia, anasema chagueni hivi leo mtumikie. Na vile vile kiongozi hawezi kubabaishwa na kutukana. Siku moja Rais Mwinyi kule zamani alisema kiongozi ni kama dereva anapokuwa anaendesha gari, anaendesha basi, hawezi kubabaishwa na nzi. Nzi anakuja anatembea tembea kwenye uso, akianza kuhangaika na nzi yule au mdudu, atapindua lile gari. Na mtu yeyote hata angekutukana rais, hata angekusemea maneno gani, anabadilisha nini? Mamlaka yako iko pale pale, uwezo wako uko pale pale, bado utabaki mkuu wa majeshi, bado utabaki wewe ni rais, bado watu watakupigia saluti vile vile. Kijamaa kimoja tu kutoka kwenye chuo kikuu cha Dodoma ambacho kina tena kianafunzi, alafu kinakutukana wewe, kinakupunguzia nini? Kinakupunguzia nini?